Kabla ya kutaja mifano, niwaeleze kitu kimoja ndugu zangu Waislamu. Makafiri hivi sasa nguvu zao kubwa, wao wanapambana kuhakikisha kuwa Waislamu waone yale mambo yanayokwenda kinyume na dini yao kuwa ni mambo ya kawaida, na huku ni kumtumikia shetani. Sheitani kama alivyoahidi kwamba atawapoteza watu katika watu ambao tayari ameshawapata makafiri, ameshawachota. Sasa na wao wanapambana kuwafanya Waislamu waone yale mambo ambayo yanayokwenda kinyume na dini ya Kiislamu, Waislamu wayazoee, wayaone kuwa ni mambo ya kawaida. Na ikishafikia hatua hii, Muislamu madhambi unaona kwamba ni jambo la kawaida, maana yake hautaweza kumkataza mwenzako. Utamkataza vipi? Kwa hiyo sisi tunazoeshwa madhambi, makafiri wanatuzoesha madhambi, yani madhambi tuone jambo la kawaida, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mathalan amekataza kunyoa kibwenzi. Makafiri wanaingiza katika nyoyo zetu kuona hili jambo la kibwenzi linasemwa semwa tu, lakini hapana, hamna tatizo lolote. Basi na wewe unakaa na Muislamu mwenzako hapo kanyoa panki, wewe una jambo la kawaida tu. Yani tunazoeshwa hivyo na sisi tuzoee hivyo. Unakaa na mtu kasuka nywele hapa, ni mwanamume, wewe unazoeshwa uone ni jambo la kawaida, wala usistuke. Yani wewe unaridhia kabisa kwamba kijana mwenzako yuko pembeni hapa kanyoa panki, ni freshi tu, mnaenda. Yani wale makafiri wanaziandaa nyoyo zetu ziwe hivyo, na unaweza kukuta kwamba wanafanikiwa. Waislamu kidogo kidogo unakuta kwamba hali hii wanaizoea, yani wakute wachache sana. Kaka na mtu hapa anaanza kumshangaa, jamaa huyu vipi, ana nini, ana panki kichwani? Wewe unaona jambo la ajabu, lakini wao wametujenga kwamba wewe unayeshangaa uonekane kuwa ni mshamba. Angalia kitu alichokiingiza. Yani wewe ukiwa unamshangaa mtu, yani wao wametengeneza kitu kwamba wewe uonekane katika jamii kwamba ni mshamba. Kwa hiyo yule mtu ukimshangaa, mshamba katoka wapi? Yani ananishangaa mimi kwenye wapanki. Imefika wakati wao wametutengeneza sisi tuone kwamba kama kuna mtu hapa amepaka hina, amevaa cheni, amevaa hereni, ni jambo la kawaida. Wanatuanzia huku, itafika wakati wanatuzoesha mpaka tuone, ukisikia bwana fulani leo anaozesha mwanawe wa kiume, uone ni jambo la kawaida. Kwani nyinyi mbona mnakuwa washamba washamba? Kuolewa mwanamume ni jambo la ajabu. Yani wao wanazitengeneza nyoyo zetu, haya madhambi tuyazoee, tuone ni mambo ya kawaida kabisa. Waislamu wenyewe kitabu tunacho, maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yapo, lakini sisi hatuna habari. Bali inafika wakati mpaka wale wazee ambao sisi tuko tunategemea kwamba wao wangeweza kuwakataza vijana wanapoyafanya haya, wale wazee nao pia fikira zinaharibika, zinaharibiwa na hawa makafiri. Nao wazee wanataka waende na wakati, watakapomkuta kijana yupo katika mazingira hayo waone kuwa ni mazingira ya kawaida. Ndugu zangu, wamelaaniwa watu kwa sababu watu wanafanya maasi, wanamuasi Allah, wao hawakatazi. Na hiyo ndio hali tuko nayo leo hii. Mzazi hakatazi kwa mtoto wake maasi anayofanya mtoto wake, ni jambo la kawaida, jambo lishafikia hatua hiyo. Sasa nani atakayekataza? Jamii ikishakuwa katika hali kama hiyo, kama kuna laana, mnatarajia kitokee kitu gani? Kwa hiyo haya hayazungumzwi bure. Tunaambiwa kwamba wenzenu waliokufuru walilaaniwa kwa sababu hii. Nyinyi Waislamu msipite mapito haya.